Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV ni kukaribisha katika dawati letu zuri ili hapa ambapo mi huwa na kusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, tunakuomba radhi siku mbili tatu hizi hapa hatukuweza kuwa hewani kutokana na mambo madogo madogo ambayo yamejitokeza. Mpenzi mtazamaji, ila sasa tumerudi vizuri na nakuhakikishia mambo yatakwenda vizuri kabisa mpenzi mtazamaji. Kukumbushe tu kama wewe ndo kwamba leo siku ya kwanza umeingia humu, basi hebu fanya kusubscribe channel yako hii hapa. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Hebu libonyeze tu ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Na mimi nisipoteze wakati sasa, nianze kuletea vichwa hivi hapa vya habari, nikianza na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji, gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia marufuku kusafirisha korosho nje ya nchi. Wanakuambia wakulima Lindi Mtwara washerekea uamuzi wa serikali, wabunge wasema JPM ni msikivu mtetezi wa wanyonge. Pia nakwambia serikali ya ipa kibano des nyingine mpya, anakwambia yazuia mabilioni ya fedha ilizokusanya. Kwa juu hapo wanakwambia wanafunzi wadaiwa kuteketea kwa moto, ukurasa wa 9. Kuteketeza wenzao kwa moto, ukurasa wa 9. Pia nakwambia viongozi upinzani wa mkubali Rais Magufuli. Pia nakwambia Waafrika wanaishangaa Tanzania. Huyu ni Mkapa, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Hili gazeti la Uhuru kwa nyuma ukiligeuza hivyo wanakuambia wawili wajitosa kuvaa viatu vya Manji na Sanga. Pia nakwambia baada ya Sechumacha kuzirai michezo miezi 60 mkewe aibuka. Anakuambia kila wiki matibabu yake ni milioni 350. Nakwambia Tarimba azikunjia uso Simba pamoja na Yanga. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru katika kurasa zake za nyuma pamoja na mbele kama linavyoonekana. Tuende katika gazeti jingine, gazeti la Tanzania. Tanzania hapa Tanzanite wanakuambia Kassim Majaliwa asikitishwa wizi mradi wa NSSF. Pia nakwambia Tanzania kupokea watalii 10,000 kutoka Shanghai 2019. Pia nakwambia Rostam Aziz nimemwelewa Rais Magufuli. Pia nakwambia wakulima kujazwa mapesa ya korosho kuanza leo. Hiyo serikali wanakwambia usanii uzandiki wazito, akili na umakini wa serikali ya JPM. Haya, kwa nyuma Tanzanite wanasemaje? Kwa nyuma wanakuambia TFF yafungukia Bakili Boazi wa Yanga. Anakuambia kutojihusisha na soka miaka 3 kulipa faini ya shilingi milioni 2. Pia kwambia wajumbe wa Mo Simba watajwa. Timu ya taifa chini ya miaka 23 yaenda Burundi. Hilo ni Tanzanite katika kurasa za mbele pamoja na nyuma. Twende katika gazeti jingine hili hapa ni Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia James Lembeli azungumzia ushoga. Pia nakwambia mwanamke aliyejioa apata ada ya kusoma. Pia nakwambia Manji awaponza Makere Boaz. Pia nakwambia siri ya Rostam kuteta na JPM Mkuru ni hii hapa. Pia nakwambia Mwijage nimefurahia kung'olewa waziri. Nakwambia Tizeba apotezea waandaliwa mapokezi mazito majimboni. Pia nakwambia wabunge wa Pamba wawasha moto wakulima wa korosho kupazwa noti leo. Haya, kwa nyuma wanakuambia Rayvanny ajisalimisha Basata, Diamond autetea Mwanza, anakuambia 12 wajitosa uchaguzi Yanga. Pia anakuambia Simba Yanga Gor Mahia kukiwasha daa pamoja na Mwanza, Manji awaponza Makere pamoja na Boaz. Hilo ni Sauti ya Watu Tanzania Daima katika kurasa zake za mbele na nyuma. Mpenzi mtazamaji, twende katika gazeti hili hapa Raia Mwema.
Raia Mwema anakuambia Magufuli athibitisha ya Jakaya Kikwete, anakuambia TBS maisha ya Tanzania yako salama zaidi ya miaka 3 ya Magufuli. Pia anakuambia Simiyu wanavyochekelea mkakati wa zao la pamba. Pia anakuambia waliofilisi ushirika kukiona. Hilo ni gazeti la ili hapa Raia Mwema kwa nyuma wanakuambia Taifa Stars mguu sawa bondeni. Pia nakwambia Mourinho ajifariji dhidi ya Man City. Hilo ni Raia Mwema, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti nyingine, Nipashe hili hapa. Nipashe wanasemaje? Wanatupasha vipi? Wanakuambia waziri watendaji kilimo watinga kukagua korosho. Pia nakwambia pension mpya mpaka kaburini. Pension mpya anakwambia ni mpaka kaburini. Anakwambia walisi nao kunufaika hadi miaka 3 baada ya msiba. Endelea na ukurasa wa pili katika hii hapa habari kwamba pensheni mpya mpaka kaburini, walisi nao kunufaika hadi miaka 3 baada ya msiba. Ni wazo zuri, ni wazo zuri mpenzi mtazamaji. Pia nakwambia Tizeba aibua nderemo bungeni, JPM Rostam wateta Ikulu. Hilo ni gazeti la Nipashe lilikuwa linatupasha hivyo kwa siku ya leo. Twende katika gazeti nyingine la Mwananchi. Mwananchi wanasemaje? Mwananchi anakuambia fagio la Magufuli la mtisha waziri, anakuambia ni Kamwele wa ujenzi kwa kuwasiliana na mawasiliano na uchukuzi. Pia anakuambia hapa ahidi kufanya kazi kwa bidii ili waziri mkuu asitumwe kwake. Alichosema Rostam baada ya kukutana na Rais Magufuli, waziri mpya wa kilimo atua Mtwara na msimamo. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kwa nyuma hapa nakwambia ligi kuu FDL hatarini. Hiyo ni Mwananchi, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania anakuambia mswada wa vikoba wa kwama kujadiliwa bungeni. Pia anakuambia Magufuli ateta na Rostam. Pia anakuambia pia akutana na Mbatia cheo Shibuda Ikulu. Anakuambia serikali yafuta adhabu ya viboko shuleni. Safi. Mtanzania kwa nyuma wanakuambia Diamond Rayvanny watozwa faini ya milioni 9. Anakuambia Stars ya wavaa wa Sauzi kabla ya Lesotho. Anakuambia TFF yafungia viongozi Yanga. Gazeti hili hapa la Mtanzania, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti jingine hili hapa, Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanatuambiaje? Wanatuambia sakata la korosho, mabilioni ya wakulima yanavyotafunwa. Anakuambia zaidi ya bilioni 56 zilikusanywa na vyama vikuu vya ushirika mwaka jana. Anakuambia vyama vikuu vya ushirika vina uwezo wa kuuza korosho kwenye soko la dunia moja kwa moja na kupata fedha nyingi. Anakuambia nusu ya fedha hizo ingetosha kujenga viwanda vikubwa vitano vya kubangua korosho. Ukurasa wa 3 unaweza kuisoma vizuri hiyo hapo habari. Anakuambia JPM ateta na Rostam Ikulu, mradi mkubwa wa maji wazinduliwa. Kituo cha afya Nyangarama charudisha matumaini kwa wajawazito. Jamvi la Habari katika kwa ukurasa wa nyuma anakuambia TFF yazidi kuikomalia Yanga, Simba Yanga kukutana tena, Mourinho amestahili kufungwa. Huyu ni Neville wanakuambia Wasafi kutozwa faini ya milioni 3. Serengeti ya paa kwenda Burundi. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma. Hapo nakwambia Mwawasa wapigwa masaa msasa na Iwa namna ya utoaji huduma bora. Haya, twende katika gazeti sasa hili hapa la michezo, gazeti la Dimba. Gazeti la Dimba linasemaje? Dimba wanakuambia kumekucha Yanga. Wanakuambia Manji kama kawa Jangwani kufanya usajili wa kimataifa. Alafu anakuambia majembe manne kumlisi Okwi. Anakuambia mrithi wa Masudi D Juma ni huyu hapa. Haya, hilo ni Dimba. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Dimba wanakuambia Shakair awapa onyo makipa EPL. Wanakuambia Pochettino anatua Old Trafford, mshahara ni bilioni 25. Pia nakwambia habari ndio hiyo kama unavyoona hapo.
Gazeti la Dimba ili hapo, mpenzi mtazamaji, ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, siku ya Jumatano ya hapa zuri ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2018. Nikushukuru kwa kuweza kuwa na mimi muda wote hapo mpenzi mtazamaji, na kama uko bado hujafanya kitendo cha kusubscribe hii hapa channel, hebu fanya hivyo. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa subscribe hapo au limeandikwa fuatilia, basi ukilibonyeza hapo neno unakuwa tena umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Nikutakia siku njema na asante sana kwa kuitazama.